Asante. One time, one two. Habari zenu, habari zenu tena na tena. Kwa majina naitwa Baba Yoo na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa siku kama ya leo. Mimi ningependa kuongea jambo moja, na nadhani sisi ni wana youths na tunaenda mbali sana, na kitu ya kugusia kwanza ni umoja wetu, unity. Jennifer Norajigwa, unity with purpose. Tumekuwa na changamoto ya wana youths kukuwa divided, na with division we can go nowhere. Pole pole, naomba kuaddress watu wawili watatu. Last year tulikuwa tumepanga mambo, na ninaongea hivyo sababu ya kukosa unity, na nadhani mahali tunaelekea without unity sisi ni bure. Last year tulipanga mambo hapa na kuna wana youths walitukeuka wakaenda kinyume na vile tulikuwa tumepanga, na ilikuwa jambo ya kutamausha sana. Naomba niseme kuna wana youths tuko na wao hapa na ni viongozi na tunashukuru, lakini tukipanga kwenda hivi wanapanga kwenda hivi. Sitaki kuwataja majina, lakini wako na tukipanga maandamano ya Reject Finance Bill 2024, tulipanga maandamano sababu we had to reject that monster. Si ni ukweli? We had to reject that monster, but a few people with their interest wakapanga wakakutana na Ruto State House Mombasa, wakatuenjoy, lakini tuliendelea na maandamano. Another thing, tukapanga tukuwe na public participation hapa Catholic Church, na tukapanga na tukapanga vizuri. The same youths wakapanga wakuwe na cleaning ya soko. Unaona vile sasa tu yani tunapanga twende public participation, we demand a change of our ward admin mwenye alikuwa anakuja mwaka mara moja, tunataka tumtoe. Hao wana youths wakapanga at the same, yani vitu zinaenda kwa pamoja. Saa 4 tumepanga tuko public participation, saa 4 wamepanga wasafishe soko. That is wrong. Sitaki kutaja mtu, sitaki kutaja mtu sababu nitakosea, but mnakosea sababu naona wako hapa
Wewe wacha kelele.
na tumekuwa tukikwaruzana na wao kwa mitandao, tumekuwa tukikwaruzana nao kwa mitandao na tuta reconcile, we shall reconcile with them sababu we have to go far. Next, voter registration is around the corner. Tunataka change, but without a vote huwezi change. I think it is in the next 2 weeks tutakuwa na registration ya kupiga kura, mwapiga kura. Tunaomba watu wajitokeze ili tukuwe na sauti moja, si ndio? Na haki ya Mungu hakuna mtu anafurahia vile kunaendelea unless umewekwa kwa mfuko, si ndio? Na tukisema wale ni wasaliti, tunaanza na wasaliti wetu hapa chini, si ndio?
Hapa chini.
Na kama hatutaweza kufikia hao hapo juu, hapo hapa chini hatuwezi shindwa kufikia, si ndio? Hatuwezi shindwa kufikia hawa tukishindwa kufikia wale, si ndio? Mimi naomba tuendelee vizuri, wacha tukue na umoja ili tukue na sauti moja, sababu 2027 is around the corner. Na msiseme upendi siasa, politics is a way of living. Ukiamka kwako vile unatembea, hiyo ni siasa. Barabara ni siasa, uwanja ni siasa, Kenya unakula ni siasa, vile Jennifer umevaa ni siasa, vile nimevaa ni siasa. So siasa tutaishi nayo na tunapanga mambo, na Mwenyezi Mungu akipenda. Wanasemaga wana youth ni viongozi wa kesho, sisi tumekataa.
Wapi?
Twataka tuongoze leo.
Sasa.
Sitaki kuongea sana nisiwabo.
Asante.
Kuna game ya Man City na Man U. May the best team win, lakini ikiwezekana sana Man U wapigwe.
Oh.
Asante sana, nashukuru.
Oh.